Mwanzo nimekupa kazi, umeshindwa kuifanya. Sasa kazi ya sasa hivi hii ndio ya mwisho. Sio tena unatumwa huko kwenda kufanya kazi, unasahau tena unakula visoseji, ukiangalia ile touch yao, sijui touch, sijui skrini, ukajisahau. Bwana eh.
Wala usijali kwa hilo, hata sitokuangusha safari kweli.
Haya, ndio sio.
Ya Allah subhanallah jamani.
Karibu mdogo wangu.
Nije kufanyaje?
Karibu.
Katokea wapi?
Kwani unaenda wapi? Leo hujatembelea gari leo? Eh?
We dada.
Hujatembelea gari?
Ah, dada una haya wewe.
Sijui kugereza.
Na umeamka kwako asubuhi asubuhi na maziwa ni pelu pelu. Dada. Hey! Wewe si umesema umjui huyu? Umtambui, simjui mdogo wangu, simtambui, sikutani naye, mimi ule wani. Dada, kwa hiyo kumbe bado ajenda inaendelea. Kweli?
Mna mimi nimetoka kwangu huko ndo nilikuwa naelekea sokoni, ndo tumekutana hapa.
Ama kweli.
Kanikuta ndo
Alikuwa ananiambia mamake alivyouziwa nyumba.
Sasa mimi sijasikia kwamba masikio yangu nimeweka pamba kitu gani.
Kwani umesikia nini?
Kwa kweli mchawi ndugu. Yaani kwamba haendelee kulikomesha. Dada yangu, kwa hilo ndugu zangu mmechina. Mimi sio mtoto wa kukaa kukomeshwa komeshwa ovyo kila siku. Na mimi pia nina Mungu. Si mmeelewa? Yaani kupeni habari tu kumkomesha hapa ni hakuna. Na kesho kutwa kila mtu ajue maisha yake. Mkae muendelee na uswahili wenu ambao kila siku mnauendeleza. Hamna haya, kila siku tupange ajenda fulani ya kumfanyia mtoto wa watu wawe hivi. Jamani. Dada, unajua sijakutarajia mimi. Juzi umekuja kwangu wewe na msamaha. Kweli mchawi ndugu. Oh.
Salama, mimi nimeshachoka hizo tabia zako za kutuita sisi Waswahili. Sijui umenielewa?
Sasa una uzungu gani wewe?
Tumechoka kila
We mzungu, we mzungu, we mzungu, we mzungu, we mzungu.
Uona maziwa ni wewe mzungu jamani.
Wewe sikia nikwambie kwanza, wewe usione nimetulia zangu kimya hapa ukaona kwamba unanimudu. Mimi unimudu, mimi ndo mama Vintishi aka Mama France. Wewe kuzala watu henchi na uswahili wenu. Huyu ana uzungu gani? Au kupata yule bwana anatembelea vile vigari vibovu ndo anajiona kafika.
ndio hapo sasa muulize.
Nyumba yenyewe ya mkopo babu, usitutishe wala nini, kwani kitu gani? Eh? Wenye nyumba mkitoka mtakuwa nyinyi. Wenye nyumba wanajenga uswahilini. Kama hutaki uswahili we mzungu ungeenda kukaa huko Oysterbay, Masaki huko. Eh? Wewe una uzungu gani? Usitutishe vijuisi venyewe vile vya embe za kuoza Buguruni. Ndio tutishie sisi.
Sikiliza nikwambie dada.
Wewe tulia mtoto, kaa kwa kapasa.
Hey.
Mimi nimeanza kula vitu vitamu kabla yako. Wewe hivyo umevikuta tu. Sijui umenielewa, nimeanza kula vitu vitamu kabla yako. Usitutishe na vijuisi vyako. Mimi nilikuwa nakuchola tu. Alafu sio shida zangu, alafu sijarogwa wala sijaiba mume. Mwezi wa wanaume wa watu wewe.
Aloiba mume nani? Ai.
Wewe si ulinibia eh? Si ulinibia mume wangu?
Kwa hiyo unachokitaka wewe?
Alafu ninachotaka mimi upitie kama nilokuwa napitia mimi.
Hey!
Unaona mume mtamu eh? Na sijachina na wala sijachunda.
Umechina. Na haiwezekani sasa kwa taarifa yenu.
Na itawezekana tu.
Lo!
Hata kwa kuforce itawezekana tu.
Ajenda zote fanyeni, tunazipindua.
Na nikasema babu, kitu gani Rose Muhando mwenyewe kuna muda naye vile vile katikisika.
Kajisemea Rose Muhando. Lo, Rose Muhando kitu gani?
Kaleta kijimbo chake sikujifariji.
Sasa ndo nakwambia hivi, nilitikisika, ulinitikisa. Sasa hivi nina Mungu.
Na hatushindwi. Hatushindwi babu.
Fanyeni hapa niliposimama.
Kwanza
Kama wewe na Mungu na sisi tuna shetani.
Utajua mwendo ukiwa na pepo. Fanya hapa niliposimama sasa kama mnaweza. Hapa nimesimama.
sasa sikiliza nikwambie dada. Kwanza mwanamume wake ni mshamba tu, mwanamume anatongozwa.
Lo,
Eh? Eti anaenda kumwambia mke wake.
Ndio hapo.
Hivi ana akili kwa yule mwanamume?
Nashangaa. Ana akili wapi?
Mwanamume kumbe mshamba, eti namtongoza. Mitego yote nimeshamtega. Mwanamume wako ni mshamba.
ana hadhi na wewe. Yaani ukiona mpaka mwanaume anakukataa, ndugu yangu, nyota imefifia tena imezikwa.
Wewe si umeenda kuloga kwenu? Nani akujui kama mchawi ibilisi, mchawi karaba.
Lo, ai.
Kijitu kifupi katu wa Kongo.
Mpe
Wewe una baba nazi ya kuwa na wewe.
siku zote mwanga akiwa amewanga afu kamshindwa mtu atampa kila aina ya jina. Sishangai, ndivyo ilivyo kwa Waswahili.
Babwe, kwanza una uzungu gani? Wewe mume wangu angekuokota baa kwa bia moja. Angekuokota baa kwa bia moja.
Sasa jiulize mume wako, jiulize hivi mume wako alipagawa nini?
Na pengine yule umetongozeshwa.
Afu ndio ujifikirie yule naye kapagawa kitu gani?
Kapagawa nini? Kapagawa nini? Mbona alikutimua?
Lo!
Mbona alikutimua?
Mbona uko kwa waganga? Ai.
Mama mjengo mmoja tu. Mama mjengo Moja tu.
Safi tu.
Sasa ninakupeni habari hivi, hizo ajenda zenu mlizozifanya hapa mnavyojongesha hadi yake nyangushe akuangushe kitu gani? Mtu atakisa hivi kashatoka kwenye show. Nenda rudi kwa Juma Bichi.
Nani wewe? Wewe Juma mwenyewe mwanzo ulikuwa unamtaka na mimi namtaka kindaki kindaki wewe mwanamume. Kile kitambi chake nitaka nini mkune.
Umeurachuya.
Na una bahati sana.
Fanya mazoezi hapa kukuna.
Dada, umeurachuya.
Fanya mazoezi hapa.
Aya, yani ndio kwa mfano ndio huyu mume wako sasa.
Fanya mazoezi.
Yaani ingekuwa hivi. Kuruona unaje? Unamkunaje? Kumkuna wazi. Yaani ule ningempata. Yaani una Mungu wewe.
Una Mungu gani? Sio kila mwanaume unayemwona wewe ana confidence za kijinga kwamba nikifatwa nimfunue huyu Mswahili.
Jamani jamani.
Sio kila mwanaume ipo hivyo dada.
What is this confidence?
Utajua mwenyewe.
What is this confidence?
Umekinasa.
Hey, halo.
Naogopa.
Na unaogopa nini?
Unaogopa nini? Kwa kitu gani? Halo.
Usiogope babu, tupo live.
Muwe live, muwe nini?
Leo ndo leo.
Tupo live.
Hasa mjishangai kwamba kila ajenda yenu mnaipanga
Asema kesho muongo.
Kwani tulikuwa tujamwona huyu?
nimo.
Tulikuwa tujamwona?
Lo, huyo hilo.
Tulikuona tumekukaushia tu.
Tulikuwa tujamwona.
Umekaa sura yako kama
Tumwogope nani?
Ndo hapo sasa.
kipanado.
Nimekuachia tu.
Yaani hapo tumekuona toka ulipotoka.
Tumwogope nani?
Tuko yule anakuja.
Tumwogope nani?
Alafu anasema naga na gari yule angekuja kwa miguu huku saizi. Sasa angepaka Land Rover pale saizi. Ana cha lolote gari za mkopo zimeshachukuliwa.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu. Ubuyu nilopata. Mimi mama mtaa, mama vintishi, mtu na jina langu, mwenye harakati zote, mtaani sishindwi.
Ndio. Nakukubali.
Sijui umenielewa?
Habari ndo hiyo. Habari ndo hiyo.
Baba yule nyumba ya ulisi, gari la mkopo ni mbi benki.
Tume.
Kudadadeki ndo analinga matunda ile juisi, matunda mabovu Buguruni fungu jelo.
Mako. Ada. Mama we.
Tena kipindi na kunywa juisi kila siku nilikuwa naalisha, bora sasa hivi sialishi sijanywa.
Ndo maana hata mimi nilikuwa naalisha mama ya
Anajifanya mzungu, anatuwekea juisi. Sasa swali tushazoea kunywa mipepsi yetu.
mama we.
Sasa kilichokuwa kinakufuata pale, nipe dumu la lita 5 kitu gani?
Kunifanya kupungua uzito.
Kitu gani?
Mijuisi mibovu tunaalisha. Wapi na wapi?
Mwenzangu.
Sasa ulipokuwa siku ya kwanza tu umekunywa umealisha. Kesho usingekuja kwamba Salama nipe juisi.
Ndio uache mitunda mibovu.
Sasa pale alikuwa anakuja kuna lengo maalum, sio juisi. Na alijaisha hilo hilo bado tunalo.
Limefeli.
Kikosi cha maangamizi. Kikosi cha lombaya.
Sasa hivi nikupeni habari hivi, mtafuteni mwingine wa kumwangamiza. Kama mama yake huyu kamwangamizi alipouza nyumba, sasa hivi hata kama anapokaa kwenye kibanda mwangamizeni. Sio mimi.
Utaangamizwa babu.
Mayo mwakaluka we.
Mmefeli.
Utaangamizwa babu.
Mmefeli.
Hatujafeli.
Anakwambiaje? Eti unaenda Ulaya. Bomu linapigwa hata ukiwa China.
Ulaya.
Kwani wa Ulaya walogeki?
Halo. Wanalogeka.
Kwani wa China walogeki? Bora ukae Tanzania.
Wanalogeka. Tanzania raha.
Huko huko Ulaya tena ndo ukipenda ndege tunapindua.
Hapo sawa, juu kwa juu hiyo.
Mara amesema kwenye maji.
Pambe.
Hatuna baya.
Alafu Majaliwa aje wala nini?
Ndo hapo. Haja agundua nini wala bi mkubwa aje. Eti mwenye
Halo.
Yaani hiyo hapo hamna lolote.
kupanda ndege anajiona kafika.
Hapo mnajiongelesha, mnafanyaje? Lakini umeumbuka.
Niumbuke nini?
Mama na maziwa yako asubuhi ngi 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 ngi.
Niumbuke nipo uchi. Nipo uchi.
Ai.
Kwanza nivae.
Tunakuangalia, mbona uko vizuri?
Alafu mdogo wangu nivae sidiria na joto hili ngundwe nini?
Ndo hapo sasa uchubuke.
Nivae sidiria nichubuke hivi na hivi. Tanzania yetu nchi ya amani.
Habari ndo hiyo.
Ubaya kukosa kuvaa chupi tu. Lakini kama nimevaa kijola changu alafu sina sidiria, nani ananijaji?
Habari ndo hiyo. Hamna mtu yeyote.
Kuna afande atakayekuja, kwa nini hujavaa sidiria?
Hakuna, hamna mahakama ya kutovaa sidiria.
Hakuna hiyo. Wamesikia wapi? Kwanza sikiliza mdogo wangu, ukae kwa password, ukae kwa kutulia. Sijui umenielewa? Kwanza wewe uzungu huo una. Usijipe cheo ambacho sio saizi yako. Sawa? Wewe kwa uzungu gani uliokuwa nao? Mzungu ungekuwa unavaa vijola vya marehemu bibi yako mpaka leo. Mimi nifikiria at least hata unapiga vipamba mtaani, hata at least tungesema Khadija hapa, tuseme hata ana uzungu kidogo, mashallah. Mimi naye videra vyote vimepauka. Wewe marehemu bibi yako mzaa baba, mimi marehemu bibi yangu mzaa mama. Hayaona uzungu gani?
Hebu kwanza sikia kwanza nikupe kitu kimoja.
Sinchoshi.
Kwa sasa hivi jinsi ulipofikia we dada, sio mtu ambaye wa kukaa na visigilia bila visigilia kuzurazura kwa watu. Sijui umeelewa? Sasa hizi ukae ujitoe kwa sababu mume wako ni, afu nikwambie kitu kimoja, umalaya ni hulka ya mtu. Alafu sasa hivi subiri
Dada,
Kidole na bega.
sijamaliza.
kidole na bega.
Sija ulinishika dela. Leo unaogopa dela.
Kidole, shika dela.
Mimi nakupa, yani mimi nakupa hivi, na watu ya hivi.
Shika dela. We dada taratibu.
Subiri sasa.
Taratibu.
Subiri nikupe yako. Sasa hivi kaa chini.
Toa yangu ila vidole na macho.
Kaa chini.
Mfikirie mume wako alivikosa vitu vingi sana mpaka alinifuata mimi baa Meli na uzabaa. Sijui unajielewa wewe dada? Kaa chini sasa hivi, angalia familia yako inaendaje. Sio mtu mzima saa hizi wa kukaa kuhangaika kuzura asubuhi kweupe kutu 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 kutu. Hata saa nyingine hujajimwagia hata maji. Mtu mzima ovyo.
Utoe tulia hivyo hivyo.
Tulia nini, ongea na kusikia bibi we.
Nikupe yako nisije nikasahau. Kwanza na kukanusha mtu mzima mimi nimekuzalia bibi yako.
Sasa una ujana gani?
Mtu mzima mimi nimekuzalia baba yako.
Si ndio nyie tena watu wazima mnatafuta bibenteni.
Hivi wewe umerogwa tokea ujua mimi story yangu umesikia nimechepuka.
Sasa utaki utu uzima kwa nini?
Kazi kwako wewe tena mume wangu sasa kamkuta baka kampa bia moja ndo kaamini.
Usiotaka utu uzima kwa nini? Alivikosa vyako.
Ina maana hata huyo pia naye dada
Umekuwa kazi wema.
Alivikosa vyako.
huyo.
We naye utulie. Mwenye sura kama imekushuka kaa turubai.
Watulie nini?
Sikia nikupe yako sasa.
Wewe.
Sasa hivi kaa ufuatilie sasa hizi Juma anakustiliki vipi sasa hizi ushaishiwa wewe. We naye na udada yako mpo sawa hadi umri.
Bado nataka mume wako, bado namtaka mume wako mimi wewe, sijakata tamaa bado. Habari ndio hiyo, hata muende wapi huyo wangu tu.
Mama
Muda wote na wakati wote.
maskini wewe.
Kwanza usingizini kwenye ndoto na mpetipeti.
Na uchawi ulivyokuishi afu nitaka nikushauri.
Ndio.
Huyu mwenzako anayekupeleka kwenye uchawi anaweza taka kugeuza. Uchawi ungefanya na mama yako ndio ulinoga. Maana mama yako sasa hizi hata kunipindua angenipindua. Ila kwa huyu shoga yangu ajenda zake zote nazijua.
Mwambie mbona nilimpa kiki moja tu kaota mapembe mjinga.
Kaota mapema wewe mara ya kwanza kwanza.
Unajizima data eh?
Wewe uliota kitu gani ulipokuja kumwagia damu?
Mimi yale masharti yangu yalirudi.
Mashariti yangu.
Kakosea.
Alikosea, kaniloga yeye. Mwambie yeye wapi alipologa.
Sina desturi hizo.
Katoka mipembe hiyo hapo.
Na nakupa habari hivi kwa mwenzako, sina desturi hizo za ujinga ujinga kama nyie.
Ujinga wapi babu wewe?
Mnaokaa kama wewe hela yako
Kwenda kule.
Wewe nani mjinga?
usishike mkononi, ujue unafanya biashara gani, unaendea kwa babu Chalinze. Una akili?
Safi na salama.
Una akili?
Hela kwanza anazo. Ana hela ya mawazo huyu.
Ipo. Nani?
Ipo.
Ana hela ya mawazo ndio maana anaichezea.
Mimi si mume wa mtu.
Ana wewe ongea hayo mambo ya mume wa mtu akisema hela mawazo wewe.
Amiliki mume wa mtu huyu.
Ana hela gani?
Hela.
Yaani hela zikikuzidi lazima uchezee. Sasa huyu zimemzidi lazima achezee.
Hebu tulia mdogo wangu kwanza nimpe makavu.
Au unasemaje?
Haya.
Hivi huyu anavyojifanya mzungu, eh? Picha linakuja, ule mjengo sikaukuta, anajua gharama tofali. Gari sikaikuta, anajua bei ya matairi.
Ndo manake.
Huyu kaja tu kahifadhiwa ngaa, siku ikifika linatimuliwa, anachobeba tu begi lake la shangazi kaja.
Talaka nginja nginja, talaka
Utasubiri sana.
Kama baba
nginja nginja, na
Utasubiri
vintisha alivyo.
begi yako kichwani.
sana. Kama unajua utachukuliwa uje kuhifadhiwa dada, utasubiri. Upo.
Na nakwambia
Sasa nikwambia kitu kimoja. Wewe hapo unaongea mengi yeye kwa sababu umepata pa kujistiri. Sina kujua. Ukipata pa kujistiri unavyoyatoa maneno.
Mbona unakuwa mpole?
Lazima awe mpole kwa sababu limemwingia lenyewe.
Mbona unakuwa mpole? Mpe babu.
Hilo ni lenyewe. Na ndio maana yupo hata kuongea hawezi, kwa sababu ukipata sehemu ya kujistiri unataka ujinani ujishaue tena wewe ndio wewe.
sasa nataka mume wako ndo anistiri mimi.
Yule mama mwenye nyumba, oi bibi umeishiwa.
Habari ndio hiyo.
Lo, sasa hivi kaa na huyu mama ambaye asokaa chini na kutulia na mume wake na maisha yake, ndio ukae naye saizi wanze kama hivyo uwe chawa.
Sijaishiwa. Siku zote subira vuta heri. Wewe huko umefuata nini? Sio kama na wewe ulikuwa utulii.
Maana wewe ni chawa.
Na wewe pia utulii.
Ya anatulia.
Wewe mwenyewe utulii.
Anatulia.
Ai.
Na anatulia.
Umefuata nini huku?
Ya anatulia.
Atulie saa ngapi? Sasa hivi sangekuwa nyumbani kwake huyu.
Muone. Eti spendi Uswahili. Mbona apendezi? Huyu ana hela mbona apendezi?
Apendezi. Hapo ile nyumba mbona sio type yake? Wewe muonaje?
Afu mbona akipendezi?
Anafanana ile nyumba huyu?
Ona vitambaa unaambiwa kama bibi wa mwaka 47, kijola cha marehemu bibi yake, mbona akipendezi hichi?
Sijui. Pale upa chini hujamwangalia. Aya, kitu hicho.
Kwenye hii dunia yani jali sana uwe una akili. Alafu nikwambie kitu kimoja, kuwa na confidence ya maisha yanaendaje, usipate akili kwamba leo nipendeze, leo nifanye hivi.
Sasa sio umeona hata kusema hajui, sio confidence, evidence ya maisha.
Iwe evidence. Nikupe sasa kitu kimoja, iwe evidence, iwe confidence.
Ana hadi kuuliza na nyumba nzuri ndo anajifunza Kiingereza.
Kwangu hainijalishi.
Wapi?
Kuuliza na nyumba nzuri jamani, limbukeni akipata matako lia mbwa
Waswahili bwana, Waswahili kweli
Mbwa mbwa
mbwa
Waswahili.
ta
mbwa.
Mbwa mbwa mbwa.
ta.
Lo, ulipokuwa unajileta pale. Mdogo wangu na tumbo lako. Mdogo wangu salama. Mwenzako asa.
Si shobo zako.
Wewe
Wewe shobo, nilikuita.
Si shobo zako. Wewe umesikia na njaa.
nataka
Nilikuita.
Si shobo zako.
nikwambie.
Hilo.
Siku akaleta kitu kwenye bakuli.
Wewe usiongee ya kuhusu.
Kata kitu kwa dada hichi. Si shobo zako.
Alafu sio kumuona kila mtu anaonesha meno, anacheka ngiri nayo ukimwona anaona kama anacheka, mfuate ngiri.
Kumbe kanuna.
Sasa ndo amewashuka.
Lazima
Limekushuka wewe.
Kakaa hapo na kitambaa chake cheusi, nataka mume wako. Bibi. Hey, nenda Kwa mama yako mpigie magoti.
namtaka kweli, kwani uongo? Yaani yule namtaka kweli.
Na tunambeba.
Nenda kwa mama yako mpigie magoti, naende mkulanga kwa baba yako Kalime.
Kwani shilingi ngapi?
Siendi.
Kwani shilingi ngapi?
Yaani wewe umeng'ongu hapa, mimi niko nyuma yako kivyo vyote.
Tena akiondoka na nyayo tunachota.
Tutaona. Nikupe kitu kimoja.
Tena kajileta mwenyewe, kajileta mwenyewe.
Yaani ukitoa mguu hapa umekuja.
Sikia nikwambie, choteni vizuri.
Tunachota.
Alafu nikupeni habari.
Tunachota babu, hatuogopi. Leo ndo tunakuchana live
Tunachota.
Nina mimi nikupe habari.
ili uchawi kukolee.
Wewe una pa kwenda, utabaki hapa hapa.
Tunachota. Tena sasa kumuonyesha sio wachawi live. Chota nyayo.
Chota.
Chota kabla hujaondoka. Alafu kuonyesha sisi wachawi live.
Hizi hapa. Hizi hapa. Yaani leo live
Maskini.
Tuone.
tuone.
Unazilika mtu mzima.
Huu hapa huu.
Nazilika.
Huu hapa huu namna hii.
Wewe si unajinadi
Yeah.
Mtu mzima.
Huu hapa huu dada.
Hapa unaotoshi.
Kazi unayo.
Bibi samani wewe.
Samani unaogopa eh?
Wewe ukishikwa hivi
Mbona naogopa na picha?
Unaogopa?
unakataa.
Hata wewe mshike tu.
Muone kwanza
Unaogopa eh?
Sisi tunajiamini dada.
mtu mzima kisheta.
Anaogopa.
Ngoja niutie huu mie
Funga.
Wewe.
niufunge mie.
Funga. Uone dunia ilivyo.
Ndo uelewe yani muda huo.
Dunia rangi rangie.
Hiki hapa hichi kitu. Kazi kwako.
Chajua wewe. Hatuna baya kwenye harakati zetu.
Hebu mie niondoke mwenzangu kuongea na Waswahili.
Mswali una uzungu gani? Muone hata ufanane na uzungu. Uwezo kidogo.
Kwanza mzungu wa wapi huyu?
Namuelewa anafosi Ulaya wakati sio type yake jamani.
Mzungu wa Msimbazi. Ah, wapi hafanani na Ulaya.
Jamani mpaka macho anawasha.
Sasa nikupeni habari hivi, kwenye hii dunia usililie mimi sijui navaa vizuri, usililie mimi sijui vipi. Lilia bahati aliyokupa nayo Mungu alokushushia.
Wewe hata kama unanuka, hata kama mtu unanuka, hata kama unavaa nguo ovyo ovyo,
Ai, hilo. Sasa
Ana bahati gani?
babu na kuvaa
ningekuwa nanuka,
Ana bahati gani?
kunachangia.
ningekuwa nafanya, ningeingizwa ndani mpaka saa hizi leo inakuuma. Ile nchi 50 mimi jamani na gari ningepata.
Ah, kumbe kaingizwa. Kumbe kaingizwa mzigo huu.
Sikatai. Mimi kwa maisha yangu sikatai.
Huu mzigo.
Alafu mwenzenu sinaga sifa ya kujishaua eti kwamba mimi na kitu fulani. Mimi yule mwanaume nimemkuta na maisha yangu yanaenda kwa yule mwanaume.
Una
Siwezi kusema nilijenga.
eti ana kujishaua kwamba kitu fulani.
Siwezi kusema nilijenga.
Sasa hata ujishaue vako.
Sasa na ndio maana nakupa ukweli.
Si umevikuta? Si umevikuta?
Mimi mwenzako naongea kitu ambacho lili hata mtu akisikia amesikia.
Umevikuta, una cha
Na
Ndio
kujishaua.
utaviacha, ataviacha na mimi nitavitumia.
nimevikuta. Wewe maskini. Yaani bado hivyo tu hata viacha mimi nitavitumia.
Una cha kujishaua.
Hey, maskini.
Una cha kujishaua maana vitu vyote umevikuta.
Afu inauma mtu mwanamke unatongoza afu unashushiwa.
Kitu hichi. Awe kazima. Eti oh, sijui vinavyo uwe mali huwezi kuta.
Kaza kwanza.
Ujue hata thamani ya flati, ujue hata thamani ya kitu chochote. Aya, atajishaua kwa kipi? Anajua bei ya tofali.
Ndo hapo sasa. Kumbe mwenyewe mtu kawekwa tu.
Bibi,
Kimewekwa kazi.
Kama mzigo, kama mzigo.
jamani nyie. Saa hizi tena pa juisi hata hela za juisi.
Cha kidole kama snake tu tumekichoka.
Maskini hela za juisi hamna. Kaeni hivyo
Hela
Hii kwa juisi mbovu.
umaskini wenu.
juisi mbovu,
Juisi
Kaeni
juisi za kuoza.
mbovu.
kaa hivyo hivyo na
Tukinywa
Juisi za
umaskini wako.
tunaalisha.
kuoza.
Mkubwa jinga usiyevaa hata sigilia.
Tukinywa tunaalisha.
We
Tumesokota mchanga, kazi unayo. Mwana mfupi kama mtu wa Kongo.
Mchanga mguu.
Tumelichapa. Eti kaeni na umaskini wenu na uswahili wenu.
Yule dabule kumbe Eti Uswahili hata kwa mzungu angeongea.
Kwa utajiri gani? Nyumba kaikuta.